Mgombea urais wa Zanzibar kupitia ACTWazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amewaahidi wananchi ambao ardhi yao imechukuliwa kinyume na sheria kuwa watarejeshewa au kulipwa fidia inayostahili. Tupate taarifa zaidi.
Maalim Seif ametoa ahadi hiyo huko mkoa wa Kusini Unguja wakati akihutubia wananchi wa mkoa huo wakiwemo wanachama, wapenzi na wakazi ambao amesema wananchi wengi wameonewa kwa kutolipwa kinachostahili, hivyo hatokubali kuona hali hiyo inatokezea.
Yangu inasema kwanza, ardhi zote zilizochukuliwa isivyokuwa halali zitarejeshwa. Tutarejesha kabisa, tutarejesha kabisa, sawa sawa. Na kama imejengwa hoteli au chochote kile, basi lazima upate compensation au fidia, fidia ya kutosha kabisa. Na nasema ni sera yetu tangu tuwa kwenye CUF kwamba kama una ardhi wewe ufaidike maisha, sawa sawa. Wamekuja watu wanaitaka serikali, maana kweli panaweza kujengwa hoteli pale, lazima wewe mwenye ardhi na huyo mwekezaji na serikali muingie mkataba, sawa sawa.
Aidha, mgombea huyo amesema serikali yake imepania kuimarisha kilimo na kuondosha umaskini na ufakara, huku naibu katibu mkuu wa chama hicho Nasr Mazrui amesema bado kuna kazi kubwa ya kuweza kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Kusini hasa katika sekta ya uwekezaji.
Madhumuni yetu ni kufukuza umasikini na ufukara katika visiwa vya Unguja na Pemba, sawa sawa. Tufukuze kabisa kabisa, kila mtu awe na kipato cha heshima, kipato kinachomwezesha kuishi na kuweka akiba, sawa sawa. Kuishi na kuweka nini? Kuweka akiba, afanye mambo yake, sawa sawa.
Maalim Seif yuko ngangari kabisa, au sio? Hapa kusini mashaka ni mengi, au vipi? Wawekezaji wameanza kuwekeza tangu mwanzo ufukwe mpaka mwisho ufukwe, au sio? Lakini je, wananchi wa kusini wamefaidika nini na uwekezaji huu?